Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmadu wa nusalli ala rasulil karim, amma ba'd. Ndugu zangu popote pale mlipo, alhamdulillah, mahujaji wamemaliza ibada ya hija, wamekwenda katika viwanja vya Arafa, wamekwenda katika viwanja vya Muzdalifa na hatimaye wamemalizia kufanya rami katika viwanja vya Mina, na wengine wameshafanya tawafu ifadha, wengine wameshamaliza mpaka tawafu wida na washaenda Madina. Ndugu zangu, ibada ya hija ina mambo mawili, ina mambo ya kimwili na ina mambo ya kiroho. Ama kimwili ni zile amali zote ambazo tunafanyishwa katika ibada ya hija, kama kwenda Mina, lakini vile vile kwenda Arafa, kuwepo pale, lakini vile vile kwenda Muzdalifa kulala pale na kufanya tawafu mara saba katika nyumba hii takatifu, lakini vile vile kufanya Safa na Marwa. Hii yote ni ya kimwili, lakini kuna ya kiroho ndani yake. Unafanyishwa hii ya kimwili ili ile ruhania ipatikane, na ruhania ya hija ni yale mambo manne yale. Jambo la kwanza kabisa ambayo unapata katika Jabal Rahma pale katika viwanja vya Arafa ni ile tobatun nasuha ya mtume wetu Adam alayhi salam. Adam alayhi salam baba yetu, baada ya kuondolewa katika janna, akaomba dua sana ya kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha, rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Amerudia hiyo, amerudia, amemwomba Mola wake zaidi ya miaka 40. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala kashusha rehema yake katika Jabal Rahma na akamsamehe. Sasa jambo la kwanza natakiwa ipatikane tobatun nasuha, hii sifa kila haji aondoke nayo. Lakini jambo la pili, utayari wa Ibrahim alayhi salam. Ibrahim alayhi salam alipopewa amri ya kumwacha mtoto wake na mke wake katika mahala ambapo hapana sababu yote ya maisha, hapana chakula, hapana maji, hapana watu, lakini alhamdulillah kakubali yeye kwa sababu ya kutii amri ya Mola wake akawaacha hapo. Lakini vile vile utayari wake mwingine pale ambapo alipewa amri ya kuchinja, vile vile akawa tayari. Lakini utayari wa vile vile mama Hajra radhiallahu anha, yeye amekubali kuachwa katika mahala ambapo hapana sababu yote ya maisha. Hebu fikiria wake zetu wangekuwa katika hali ingekuwaje? Hebu fikiria wanawake wa sasa hivi uende ukamwache huko ingekuwaje? Lakini hapana, hawa ambao walikuwa wamekubali kuwa tayari kwa jambo lolote kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo Ibrahim alayhi salam kawa tayari, mama Hajar kawa tayari. Lakini vile vile sifa ya kujislimisha, kuwa tayari kuchinjwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala ya Ismail alayhi salam. Subhanallah, mtoto mdogo anamwambia babake, nifunge macho usije ukaona macho yangu wakati unanichinja, ikapatikana huruma, alafu ukaacha kutekeleza amri ya Mola wako. Sasa hii yote ni ambayo mambo ya kiruhania yanatakiwa sisi tujifunze namna mtu anakuwa yuko tayari mpaka kuchinjwa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la nne ni dawa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, katika viwanja vyote hivi vimepewa utukufu baada ya kufanyika kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kazi ya dawa, kazi ya kuwalingania watu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Viwanja vyote hivi vimepata utukufu kwa sababu imefanyika harakati ya juhudi, namna gani kila mmoja aweze kuelekezwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna gani kila mmoja aepushwe na moto wa Jahannam, aingizwe katika janna. Kwa ndugu zangu, hivi vitu ndio vya kiruhania, mambo manne haya: tobatun nasuha, utayari wa Ibrahim alayhi salam, utayari wa mama Hajra, kujislimisha kwa Ismail alayhi salam, lakini vile vile dawa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, viwanja vyote vimepata utukufu hivi kwa sababu pamefanyika harakati, pamefanyika juhudi ya dini. Hapana kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anapenda katika mgongo wa ardhi kama kufanyika juhudi ya dini. Kwa ajili ya juhudi ya dini hiyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala kaa tayari mtume wake sallallahu alaihi wasallam adhalilike. Mtume kafanyiwa vitimbi gani gani hapa katika mji wa Maka, kafanyiwa vitimbi mbalimbali, lakini vyote Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuwa tayari mtume wake sallallahu alaihi wasallam adhalilishwe, atukanwe, afanyiwe kufanyiwa, anyimwe chakula, apigwe karantini, yote kafanyiwa kwa sababu ya juhudi ya dini. Kwa ndugu zangu, juhudi ya dini ndio kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala sisi katuletea hapa duniani. Sisi wote ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumeletwa hapa duniani kwa ajili ya kufanya juhudi ya dini. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, nyinyi umma bora, mmetolewa kwa ajili ya watu kuamrisha mema na kukataza mabaya, na mnamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ndugu zangu, kwanza kuamrisha mema, kukataza mabaya, halafu imani inapanda. Masahaba walikuwa hawamjui Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini baada ya kufanya juhudi ya dini Allah Subhanahu wa Ta'ala kapandisha imani katika maisha yao. Kwa hiyo ndugu zangu, tujitahidi sisi tuchukue hizi sifa nne tutoke nazo, juhudi ya Mtume sasa tuende nayo. Allah Subhanahu wa Ta'ala tukubali inshallah, mahujaji wote Allah Subhanahu wa Ta'ala akubali hija yao, na wote vile vile wengine walikuwa hawajafika vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie waweze kufika katika viwanja hivi waweze kufanya ibada ya hija. Jazakumullah khair wa ahsan jaza fi darain. Shukran.